Jana wachezaji wanafuata training za coaches, wanafanya vizuri na performance nzuri, na ndio maana tumeshinda kwa set 3-0.
Tukapoteza mchezo kwa seti 3-1.
Kwa leo lazima nitashinda.
Ni siku nyingine tena viwanja hivi vya Mkapa, na hapa tupo katika Indoor Stadium ambapo viwanja hivi huwa vinatumika kwa ajili ya mpira wa wavu na basketball. Hapa tumefika kwa ajili ya kujua yale ambayo yanaendelea kuhususan na mpira wa wavu. Hii ni klabu bingwa ambayo inashika nafasi katika viwanja hivi, na hapa vimefika vilabu mbalimbali ambavyo vinaenda kushiriki klabu bingwa ambayo inaitwa National League. Na mimi naitwa Sama Junior Sama, hii ni QTV Tanzania. Tumefika hapa kwa ajili ya kuhoji wachezaji na timu mbalimbali. Sasa hivi game inayofuata ni kati ya Kampala na HAS ambazo zinaenda kushika nafasi, na hapa tunasubiria kuona mshindi ni nani, na tutaona zile tambo za mashabiki ambao wamefika katika uwanja huu kuweza kutuonesha kile ambacho walikitarajia kukiona kuanzia ligi ya visiwani inavyoanza na mpaka sasa hivi inavyoendelea kuwa tamati. Usiache kutupitia katika mitandao yote ya kijamii, tunatumia QTV Tanzania, na pia unaweza kupita Instagram ukabonyeza alama ya kengele pale na ukasubscribe kuweza kupata update zote ambazo zinahusu mpira na michezo yote ambayo tunakuwa tunakusanyia na kukuletea kwako. Basi ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kocha, mambo vipi?
Si poa sana.
Mechi imeisha, umeibuka kuwa mshindi. Nini siri ya ushindi?
Nadhani siri ya ushindi ni kwa sababu ya training. Tumefanya mazoezi ya kutosha tangia tumetoka kwenye ligi 1 mpaka ligi 2. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na timu yangu tuko vizuri. Na ndio
Kwa upande wako wapinzani walikuwa vipi?
wapinzani walikuwa wamejiandaa, lakini sisi tulikuwa tumejiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tumewazidi kwa sababu ya training ya muda mrefu ambayo tumeifanya kwa timu yangu ya Chui.
Mpaka sasa hivi mashindano yanavyoelekea, una uwezekano wote wa kuona wewe ndio bingwa baadaye?
Yeah, of course.
Mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Tunaonekana. Mpaka sasa hivi tunapoelekea, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sijafungwa kwenye mashindano. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi tunapoelekea, na maana timu yangu iko vizuri na tunaelekea kushinda kuchukua ubingwa.
Mpaka sasa hivi mchezaji kwako bora ni upi?
Mchezaji wa timu yangu, wachezaji wangu wote mimi ni bora.
Unaona kuna uelekeo wote wa kuja kuwa MVP?
Ndio, wako wachezaji wawili, yuko Lameki na yuko Michael.
Nani hasa? Chemistry ya timu iko vipi?
Chemistry ya timu iko vizuri. Vijana wachezaji wanafuata training za coaches, wanafanya vizuri na performance nzuri, na ndio maana tumeshinda kwa set 3-0.
Mpaka sasa hivi timu gani ambayo inakupa ile hofu hofu kwamba hii inaweza kuwa inanitikisa tikisa kidogo?
Hakuna timu ambayo sisi inatupa wasiwasi. Timu zote ambazo tumefanya nazo, tumecheza nazo kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye National League. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Tuko vizuri.
Mechi kabla hii unaenda, baada ya mechi hii unaenda kukutana na wachezaji gani?
Baada ya mechi hii tunaenda kukutana na timu ya Serengeti.
Wao wako vipi?
Na wenyewe wamejiandaa vizuri, tutaenda kupambana nao, lakini sisi tuko vizuri zaidi yao.
Ya, ni kocha mchezaji wa timu ya Hazina Volleyball Club kutoka Dodoma. Tunaenda kuanza mchezo wetu wa kwanza wa ligi 2 ya Tanzania Volleyball National League. Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa kwa maana ligi 1 tulikutana na Cute tukapoteza mchezo kwa seti 3-1, lakini tumejipanga, tumerudi upya, tunaenda kushindania raundi ya pili ili tuweze qualify kwa ajili ya playoff.
Kwa timu yako ambavyo unaiona kuna uwezekano wote wa kulipiza kisasi?
Ya, ni mkubwa. Volleyball ni ushindani. Tumejipanga, tumeona madhaifu yao yalipo na weakness zilipokuwa na wapi tulikosea, kwa hiyo tunaenda kurekebisha na kujaribu kurusha karate yetu ya pili.
Nashukuru sana.
Asante.
Kocha, shwari?
Kama kawaida.
Popoa?
Niko poa kabisa.
Mbona kama morali imepoa hivi?
Haiwezi kupoa, haiwezi kupoa.
Timu iko vizuri?
Iko vizuri, maandalizi yamekwenda vizuri, namshukuru Mungu.
Jitambulishe kwa majina yako afu tupe tathmini ya mchezo unavyoenda kutokea sasa hivi. Tathmini yako iko vipi?
Kwa majina naitwa Msami Shabani, kocha wa timu ya Kampala. Tathmini ya gemu ya leo, kutokana na raundi ya kwanza tulishakutana nao tukaweza kufanikiwa kushinda 3-0. Kwa hiyo nina imani kwa maandalizi tu tuendelea kwenye raundi ya pili ambapo shida yetu tuingie playoff. Kwa hiyo nina imani tunaweza tukashinda mechi ya leo.
Mpaka sasa hivi timu yako imefikia hatua gani na wachezaji gani ambao wanaweza kukupa ule ushindi ambao unaweza kusema ni 100%?
Nina imani wachezaji wangu wote ni wazuri. Kwa wanaoanza wazuri, waliokuwa kwenye benchi wazuri. Kwa hiyo yote atakayeanza ataperform vile ninavyohitaji mimi kama mwalimu.
Mpinzani wako ametokea wote kukutikisa kichwa, labda kuna kushinda au kushindwa?
Kwa mpaka sasa hivi kwenye kundi mimi naongoza, hatujapoteza mechi. Mpinzani wangu mkuu ni Jeshi, raundi ya kwanza nimempiga 3-0.
Kwa hiyo tathmini ya mechi kwamba unaenda kushinda mechi hii.
Kwa leo lazima nitashinda.
Basi tusubirie tuone itakuwa vipi.
Nashukuru.
Asante sana. Hapa ni QTV Tanzania.
Na kama hujapita kwenye mitandao yetu ya kijamii tunatumia QTV Tanzania, na pia unaweza kupita YouTube tunatumia QTV Tanzania. Unaweza kupita pale ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ukaendelea kupata zile update zote za michezo zikakufikia popote pale ulipo nchini Tanzania, hata ukiwa nje pia zitakufikia. Basi mimi niendelee hapa na washabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu ambao wanaweza kutujuza mambo mengi sana. Blaza, mambo vipi?
Safi ise.
Swari.
Fresh kabisa.
Mbona kama morali haipo?
Ipo morali kubwa sana.
Game unaziona vipi?
Game kali. Watu wamejiandaa vizuri. Kwa to enjoy game.
Mpaka tathmini ya muda huu timu zinavyojitokeza na wingi wa mashabiki, unaona kuna kile ambacho ulikuwa unatarajia ukikute?
Of course naona nacho nimeona kwa kweli, sababu ukiangalia kama unavyoangalia mechi ni ngumu, kila timu imejiandaa, mipira inadundwa kweli. Kwa hiyo mchezo wetu unakuwa yani.
Mpaka sasa hivi unaona nani anaelekea kwenye zile kilele cha kuwa bingwa?
Mpaka sasa hivi bado. Ngoja hii second leg iishe kwanza ndo tutajua.
Mwenye hatihati ya kuwa kwamba huyu tangia mwanzoni ameanza vizuri mpaka sasa hivi alipofikia?
Hii second leg kama walijipanga mara ya kwanza vizuri, mara ya pili huwezi jua. Kila mtu kaja amejipanga kweli kweli.
Mchezaji gani ambaye ni tishio?
Bado sasa hivi bado kila mtu yuko vizuri kwa kweli. Kuna wachezaji, kila ukiangalia timu ina mchezaji mzuri yani.
Ushindano ni mkubwa sana.
Ushindani ni mkubwa ise. Kwangu mimi ushindano ni mkubwa sana.
Nashukuru sana.
Lazima uingie na hiyo mentality kwamba kila game ni ngumu na game zina ushindani.
Zote games zina ushindani. Kocha, una experience, ulikuwa Kenya na sasa hivi uko Tanzania. Experience ya Kenya na Tanzania ziko vipi?
Kwa Kenya na Tanzania, si kwanza tunajua mchezo wetu bado ni amateur kwanza kwenye nchi yetu. Na saizi naona at least ndo wanazidi kupush uje juu na wenyewe, ni tofauti na Kenya. Kenya wenzetu wameshapiga hatua. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna utofauti hata jinsi ya kuandaa mashindano yao. Ndio utofauti ni mkubwa kiuchezaji, timu ni nyingi na kuna ushindani sana, tofauti na huko.
Timu yako mpaka sasa hivi zile bora ambazo unakuwa unazitarajia ziko vipi? Wapinzani wako wanakutikisa kidogo?
Of course lazima uwaheshimu, lazima muheshimu mpinzani ndio ili ukiingia uwanjani kucheza uende ukacheze vizuri, kwa sababu unajua mpinzani ni mzuri, so kuna ushindani na sisi inabidi tuingie tu na hiyo mentality kwamba kuna ushindani, lakini ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Una vikombe sana vingi ambavyo vimehusisha kuwa wewe ni mchezaji bora MVP na ise. Kwako kwa mashindano haya una nia tena kwenda kuchukua vikombe hivyo?
Of course na nia hiyo, lakini kwa sababu sichezi, ila na imani kuna vijana wangu wanaweza wakachukua hizo zawadi. Ni kweli hizo zawadi ninazo nyingi, wewe mwenyewe ni shahidi, tunaongea tunasoma Makongo mpaka hapa nilipofikia ninazo nyingi sana. So kwa kuwa sichezi, na imani kuna vijana wangu wanaofanya vizuri wataenda kuchukua hizo zawadi.
Kwa upande wako iko vipi? Mechi ziko vizuri au unazionaje?
Mechi ni nzuri, kila timu imejiandaa vizuri, ushindani ni mkubwa, hamna timu ambayo haijajiandaa.
Game mpaka sasa hivi unavyoziona kwa kasi ambavyo inaendelea na watu wanavyozidi kujitokeza, mechi unaona zinaweza kuwa na ushindani wa ule ambao ulikuwa unatarajia?
Ndio, ushindani mkubwa kwa maana kila timu imejiandaa vizuri, kwa niseme tu kwa ujumla, ila bado tuna safari ndefu ya kukuza volleyball Tanzania.
Ligi iko vipi na mashindano yamepewa kipaumbele kiasi gani?
Tuwapongeze chama kiasi chake wamejitahidi, lakini bado promo ya mashindano imekuwa ni ndogo sana kama tulivyotegemea. Hii ni ligi ya taifa, lakini ligi ya taifa imekuwa, niseme tu, chama ndio piga hatua zaidi ili volleyball isonge mbele.
Timu nne bora kwa ligi hii ya National League iko vipi kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne? Nitajie ambazo timu unaona ni bora.
Kijumla kila timu imejiandaa na kila timu inashindana vizuri na kila timu inapambana. Ni ngumu sana kubashiri kwamba timu fulani zitakuwa ni bora zaidi.
Kwani bwana, stems zinaonekana wewe.
Ni ngumu sana kusema kwamba kila timu fulani fulani ni bora zaidi.
Basi kwa upande wa timu yako mechi ziko vipi na mpinzani wako yuko vipi?
Mpinzani wangu na mechi baadaye na TANESCO ni mechi ngumu, sio mechi ya masiala. Raundi ya kwanza walinifunga 3-0, raundi hii tegemea kama tena watafunga 3-0. Inabidi nikapambane niweze kushinda kupata hizo pointi muhimu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bado naendelea, niko na pia na wachezaji wao kama unavyoona hapa ni wabobevu kabisa wa michezo hii. Unaitwa nani?
Naitwa Asha Stafford Kapaya.
Kapaya, wewe ni fundi unaonekana, stamina ya kutosha.
Sana. Haikutosha.
Nipe tathmini ya mchezo ambao unaendelea na mechi ambayo itaenda kufuata.
Tathmini ya mchezo unaendelea hapo ni Kampala dhidi ya HVC. Kampala wako vizuri wanaonekana, wana mazoezi. Nyako vizuri, sema ndio hivyo, wamezidiwa uwezo.
Wamezidiwa uwezo. Timu ngapi ambazo zinaonekana kuwa ni tishio sana?
Kuna Jeshi Star, Kampala, Chui, NHIF, yani karibu timu zote, lakini kuna the top.
Zile top zile.
Kuna Jeshi Star, kuna Kampala, kuna Chui na kuna TANESCO, kuna Serengeti wako vizuri, Faru wako vizuri.
Baada ya mechi hizi zinazofuata, mechi yako ni saa ngapi na unaenda kucheza na nani?
Mechi yangu mimi ya mwisho saa 2 usiku na nitacheza na Kilmagret watu wa Arusha.
Unatarajia kuna timu yako atatoka MVP?
Haya, natarajia hiyo.
Nani haswa, na tathmini ya mchezo wako utakuwa vipi?
Tathmini mchezo wangu mimi itakuwa vizuri na MVP nategemea naweza kupata wachezaji wapo kama watatu hivi, nategemea naweza kuwa ma MVP kwangu.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu,
Michael, Hashim, Jose Mafuru.
Jose Mafuru.
Yeah.
Nashukuru sana. Blaza, mambo vipi?
Fresh inakuaje?
Unajikuna sana eh?
Unyama tu hizi.
Unyamwezi ni mwingi.
Hizi tu mwanangu, sinaelewa.
Nakubali. Unacheza timu gani?
Mimi nachezea timu ya Serengeti
Serengeti. Kutoka?
Kutoka Iringa, Serengeti Volleyball Club kutoka Iringa.
Jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Edward Joakim Sifwala.
Umetoka Iringa kuja kushiriki National League. Mashindano yako vipi kwa upande wako?
All ni all, mashindano ni magumu kwa sababu timu zinazokuja zote hapa ni mabingwa wa mikoani ambao mikoani imecheza ligi, umepata mabingwa, then umekuja kushiriki National League. Kwa hiyo timu zote zimejipanga.
Una uhakika kwamba kurudi Iringa na kikombe?
Hii ni ligi. Tunacheza ligi, yoyote inaweza ikatokea kwa uwezekano, japokuwa raundi ya kwanza timu yangu haikuanza vizuri, lakini hakika raundi ya pili itafanya vizuri zaidi.
Unajitakasa, yani kwamba mbona kama hujiamini hivi?
Sio najitakasa kwa sababu najiamini, nimejiandaa vizuri na wachezaji ambao wako physical wanaweza kufanya kitu na wakabadilisha matokeo muda wote.
Mchezaji gani ambaye ameonekana kuwa ni tishio sana hasa unapokuwa uwanjani?
Kwenye timu yangu?
Ndio.
Na wachezaji wengi.
Kwanza, wa pili, wa tatu.
Nina Edgar, nina Kevin, nina Denisi.
Hao wanakutosha kabisa kupata ushindi.
Ya uhakika na uhakika wanaweza kubadilisha matokeo muda wowote. Niko fresh.
Basi tusubiri tuone kama ukiingia uwanjani yatatokea.
Unyama, all the best.